Wadau, tuko na the one and only Santiago Mcheza. Kwa wale wanamjua kama the King of Twerks, Mr. Heartless. Zote zote tu. So leo tunadai tu kuchambua vitu mbili tatu about the job na yeye personally tusikie venye mambo na ground inasema vile miti inakuanga based on very many things. So Mcheza, uko fiti?
Poa.
Vile inafaa. So ningekuuliza tu vitu mbili tatu like okay. Watu wengi sana wamekujua kwa Heartless venye imekaa ikiwa mboko nini nini. So unaweza tupea brief story like wewe personally ulianzia wapi?
Mimi nilianza nikiwa donda kitambo kidogo, nikiwa bado niko shule.
Eh. Aha. Kama.
So lakini sikuwa route ya Emba, nikiwa donda.
Aha. Oh.
Nilikuwaga route ya South B.
So na ni gari ngapi umedrive so far like zenye hata regardless na kama iko famous ama si famous?
Hesabu kweli more than 10.
More than 10. So na kwa matatu industry, let's say Nganya, like hii ndio ya kwanza like full mboko ama kuna ingine ilikuwa mbele yake ama zingine mbele yake?
Kuna hizi yenye ishaiendesha bado mboko, but ye kwa Heartless sasa nimekuja kuwa main driver.
Main driver.
Na hizo zingine nilikuwa tu reliever.
Eh? Oh, okay. So unaweza tuambia more about this job like nani designer, nani the sound installer, nani alifanya lighting, vitu kama hizo.
Designer ni Deliberate Practice, Michael Bango mwenyewe.
Eh? Eh.
Imechorwa portrait, kuna mali Mato Martin Ojiambo amechora, kuna Haji wakasaidiana na Sik.
Eh.
Pande ya system amechora, ndio ametengeneza sound system yote kwa hivyo ni S Audio.
This audio. Uh-huh.
Pande ya mataa ni Jaramba Lighting.
Oh, okay. Aya, alafu ukiangalia hii job inakuanga unique kivyake. Juu unaona pia the name pia inakuanga timeless sana, si ndio? So according to you like unachukulianga aje like hii theme hukubamba kiaje?
As in Heartless tu ni Heartless.
Aha.
Hii as in Heartless tu ni jab yenye yani ni deadly, yani haiogopi dinga yoyote, yani inaweza break any dinga yoyote inapatana nayo ina break.
Aha. Aha.
So tuna break hearts zote.
Zote, eh? Hakuna kuweka.
Hakuna yenye tunaogopa sisi.
Okay. Aya, so kuna kwa wale wasee wajuangi gari imefungwa subs gani, like unaweza kupatia idea?
Ni mapayo tu, lakini upgrade ya 304.
Aha.
Ni 304.
Zinakuanga wera mbaya.
Ni 304, lakini kuna venye ni upgrade ya zile 04 watu wamezoea.
Aha.
Hizi ni ma SPL 1000 RMS.
Aha. Oh, okay. Aya, so apart from Heartless, ni magari gani zingine unatambua? Kivyako tu.
Mimi natambua tu Heartless.
Siku zote.
Heartless.
Speaking of that, kuna stories zimekuwa zikitrend mneti that hii gari iko under Muntu family, si ndio? So kuna stories zimekuwa zikitrend that unaweza kuwa na chuma ingine ya Wanga. Is it true? Like iko inakam?
Mambo ni pole pole tu.
Aha.
Ni step by step.
Aha.
Kwa saa hii tuko na Heartless.
Aha.
Venye time inaenda tutakaa tu na ingine.
Oh, okay. Aya, sawa sawa. So ni challenges gani unapitia kama dereva?
Challenges ni mob. Unajua kwa hii barabara una deal na watu wengi.
Aha.
So ka dereva unaweza pata labda dereva mwingine amekuingia vibaya. Utahave tu kujam, lakini sasa hutakasirika kila saa. Utahave tu kumchorea uendeshe gari. At the end of the day lazima ufikishe target. Na kufikisha target lazima ukuwe rada ya jam, usiingize watu kwa jam, wewe usipoteze pia masaa.
Aha.
Juu the moment unapoteza masaa, unajua target ya mwenyewe lazima ifike.
Kweli.
So the more wewe unakosa kuingia kwa jam, unasukuma watu mapema, kesho wa feel Utatake hiyo step ya kuabiria kesho anataka kupanda gari yako juu ya kuongelea. Bado muziki. As in pia kwa hii gari masaa ingine muziki pia inakuwa challenge juu hii gari inabeba watu wengi tofauti. Kuna ngoma unaweza weka, kuna mwingine anataka hii ngoma, kuna mwingine anataka hii ngoma.
Eh?
Sasa inakuwa challenge kufurahisha hawa watu wote.
Ni kweli. Kila mtu ako na taste yake.
So saa ingine inakuwa challenge. Hii ngoma umeweka inafurahisha watu wa gani, mwingine labda hatabambika, wengine watabambika. Sasa na at the end of the day nataka mtu akishuka hiyo dinga asikie alisikia poa kwa Heartless.
Eh?
Kesho akiona Heartless atasikia ndani kila kitu.
Eh? So about hapo kwa customer satisfaction, wewe unajiensure aje like wewe pamoja na crew yako that each and every customer anakuwa satisfied to a point that anaweza rudi mara tatu?
Actually ni discipline. Juu makastoma wengi wanatakanga tu kuhudumiwa vizuri.
Eh? Mhm.
Kama ameingia anajua gari ni 100, usimu overcharge.
Eh?
Juu Heartless hiyo hatulipishi more than so. Gari kila mtu anajua fare ya Emba kutoka Emba mpaka Tao ama Tao mpaka Emba.
Eh?
Maximum ni so.
Uh-huh.
Haya, pia kuna venye customer pia lazima umuongeleshe. Labda kuna venye labda amekosewa.
Eh?
You feel too sorry kidogo ndo unaona.
Eh,
Ndo kesho pia kama asikie pale labda alikosewa hivi na hivi, unamwomba msamaha, unamwambia hapa tumekosea nini, kesho tutarekebisha.
eh? Eh? Narekebisha. Aya, speaking of that, hapo kwa customer, obviously kuna wale wenye complain, labda either kwa ploti ama nakuja ground na kuface kama dereva kuambie kuna part maybe kunibamba. So challenge kama hiyo una deal aje kama wewe driver ama management? Oh, una deal na challenge kama hiyo?
Okay, inategemea pia ni complaint gani customer amekuja akakuambia.
Eh?
So mambo ya rudeness, labda ameongeleshwa vibaya, so mi go direct to labda kama ni donda, tunamface direct mwenye namwambia ni mgani amekuongelesha hivi na hivi, labda hajabambika, unaona.
Eh? Eh? Eh?
Sometimes hata inakuwa labda hata hajaongeleshwa vibaya, but si kila mtu anatekingi venye umeongea, kila mtu anachukua na approach yake.
Kweli.
So wewe mwenyewe lazima uclarify ilikuwa hivi na hivi.
Eh?
Na customer saa zingine tunasemanga customer is always, always right. Hata kama saa zingine hayuko right, but hiyo tu ni principle tunaekanga ndio customer feel ako.
Eh? Satisfied. Oh.
So lazima uface huo donda umwambie hivi na hivi, then you unaomba tu msamaha, forgiveness, mambo inakuwa sawa.
Okay. Haya, hapo kwa crew members unakuanga na a permanent crew, like ni unajichagulianga crew, ni mwenye gari, investor ama ni staff?
Hapo kwa crew ni dere, wewe unachagulia mbogi yako yenye mnaelewana kikazi.
Eh.
Unajua mnafahamu mnaelewana kikazi both mentally.
Eh.
Hesabu zako na za donda zinafaa kupelekana.
Eh, eh, ni kweli.
So wewe mwenyewe lazima uchague crew yenye unajua ukiwa kwa mlango hapo watafurahisha customer na pia watanichungia pesa.
Eh.
Juu at the end of the day pia mimi nataka donda atanichungia do.
Eh.
Sioni mimi nimezungusha gari, pia mimi nataka mshahara. Mwenyewe akiwekewa do yake tukilipa mafuta, pia mimi niko na familia, nataka pia donda atanichungia do jioni anilipie mafuta.
Okay, haya. What about hapo kwa dereva? Ni investor utafuta ama ni staff? Ama ni dereva una approaching investor mwenyewe unajigonga?
Kuna sometimes sako ugetini kwa kutafutia mwenye gari crew, na kuna masaa ingine pia mwenye gari kuna crew yeye mwenyewe ameingiana nayo anataka wamfanyie.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
So hapo itategemea approach ya investor, yeye mwenyewe anataka aje.
Uh-huh. Okay, now obviously kuna kuangana ukiangalia vifiti Emba majabu ni mingi, si ndio? So many compare the two. So according to you, ni job gani una feelingi inakupeanga pressure like ukiona hapa lazima ni nichangamke otherwise itaumana?
Mi na feeling tu tupatane tu, sipatane.
Eh.
Hakuna yenye ishaiogopa.
Like hakuna any point ushae feel umebakwa?
Ah, wapi uongo.
Eh.
Heartless iko na ground.
Mhm.
Si tunajua kudeal na makastoma wetu vipoa.
Eh.
So customer service yetu ndio inakuwa imetutengenezea makastoma wengi wageni.
Eh. Mhm.
Alafu kwa gari pia inaimba, unajua pia watu wengi wanatambua manyanga, pia wanataka gari mziki, wakishuka wanasema hiyo dinga iko na mziki poa.
Eh.
Dere pia ako sawa, anajua kuwaiwai.
Mhm.
Lazima ufurahishe watu wote.
Maybe a client anajuanga maybe unashindanga hapo the whole day, si ndio? Amepata a new face. So bado unapatanga, let's say ukiacha a new face siku mzima, bado inaweza kula the same way.
Okay. Kenye tunafanyaga ni the new face lazima pia kuwe rada ya jam nini.
Huh?
As in kenye mimi nafanya, yani aeke gari kwa track yake, yani situpe mbao ati ameingiza watu kwa jam, amekosa kuwekea watu muziki venye inafaa. Lazima akuwe on the right track. Ndio customer at least anajua, ah, huyu hata akiwa mambo iko sawa, huyu akiwa mambo iko sawa. Alafu crew, wakati mimi niko off, crew yangu haishukangi.
Ehe.
So wao ndo wana maintain ma customer wetu. Wakati niko off, crew yangu iko kazi.
Aya, alafu the another thing, let's say wewe mnapeangwa, nasema na apart from makarao, sako, kuna anything else una feeling inawapeanga pressure mkiwa kazi?
Saa zingine pia pressure ya kazi. I guess tu na watu. Saa zingine pia makanjo tao saa zingine pia ukuwa challenge.
Eh? Oh, okay. Aya, hii gari ukiangalia fiti, there was this time ilikuanga huko unaonekana sana, ulikuwa unaonekana na Otto. And then after some time ndio ukarudi hapo permanently. So uliwezaje ku maintain that hype ever since gari itoke mpaka wa leo?
Kwa consistent.
Huh?
As in, leo kenye umefanya leo, kenye umefanya kesho, kesho kutwa, yani umaintain tu hapo.
Uh-huh.
Kama ni ngoma, ngoja ngoma iimbe. Kama iko na shida tunaambia buda, ngoma kidogo hapo. Kama ni gari lazima imaintainiwe ikae safi. Abiria akikuja akiona gari imegongwa nini. Na bado kujitambua, mimi najitambua.
Najitambua vi proper.
Najitambua.
Okay, na ukiangalia hizi maishu za kama gari kunini, let's say ukipata maybe a minor fracture, let's say kama imeguswa tu kiasi na gari ingine hivi, hizo ma issues mabuda huwa na handle aje?
Okay, unajua gari ikiwa kwa barabara kuna vitu vingine huwezi epuka. Story ka accident, saa zingine zu come tu hata kama wewe mwenyewe hujataka, itakaa tu.
Eh?
Na ndio maana gari inakuwa insurance juu ya vitu kaa hizo story accident.
Huh?
Ndio maana tunachukua insurance cover.
So wewe personally una feel aje mafans wakikuhype? Like unapatana na mneti umetag kila mahali, unapatana na let's say ukiingia kwa maybe hata statuses unapata tu watu wamekupost, wewe una feeling aje?
Una feel tu poa, yani una feel poa, at least unajua kuna step fulani umemake.
Eh? Okay. Na sasa unaweza ambia nini mafans wako? Unaona at the moment gari iko repair, unaona? So wa expect nini by the time unakaa?
Lazima wafurahie. Tunafanya upgrade kidogo.
Eh?
Hao watajionea tu kwa ground.
So umesema watasikia fiti tu, so angoje hiyo siku.
Lazima mafans wasikie poa.
Aya, na for example, fan akaweza uliza maybe kwa comment section gari inatoka lini, utamwambiaje?
Okay, mi kama si Friday labda Friday hiyo ingine. Lakini the earlier the better.
Ehe.
Juu pia wamengoja sana.
Eh, na umengoja si ati nini?
Tunataka tu the earliest, at least pia hao wasingoje sana.
Oh, okay.
Juu hata sisi tuna kurudi kazi, pia sisi tutafute do.
Kuja msumbue sasa wasikie viproper.
Chonjo.
Haina mambo. So, mafans wanaweza kupata wapi kwa social media labda wenye hawakufollow?
Page tu zangu IG Santiago Mcheza, TikTok Santiago Mcheza, Instagram pia Santiago Mcheza.
Huh? Huh? Sawa sawa. Mmesikia kama si Friday hiyo ingine. Haya sawa. Ameshukuru sana Mcheza. Tupatane hiyo Friday ama hiyo Friday ingine.
Patane hii Friday.
Sawa sawa.